Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Boda to Boda, kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa tofauti tofauti tunazokuwa tunaziposti kila siku hapa hapa Boda to Boda. Hivi karibuni baada ya Harmonize kutoka katika lebo WCB, of course mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanayokuwa yanaongelewa kuhusiana na msanii huyo, lakini pia kabla ya hapo kuna mashabiki tofauti tofauti ambao tayari walikuwa wameshamtabilia Harmonize kwamba ataenda kufulia, na hii ilitokana baada ya yeye kutoka katika lebo hiyo ya WCB. Nikukumbushe kwamba kuna shabiki mmoja ambaye tayari alishagawahi kumwambia Harmonize kwamba Harmonize, kama umeweza kutoka katika lebo WCB, basi nakupatia mwaka mmoja tu, tayari mambo yako yote atakuwa ameshaenda tenge, yani maana yake utaenda kufulia. Lakini Harmonize baada ya kucheki yale maneno hakukaa kimya, bali aliweza kumjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba mimi binafsi nakuombea Mungu uweze kuishi miaka mingi tu, alafu baada ya huo mwaka mmoja utakuwa tayari umeshajionea kwamba nini Harmonize anaenda kukifanya katika hii dunia. Of course Harmonize ameonyesha mambo mengi sana kuyafanya katika jamii na katika game la mziki pia. Ikumbuke kwamba Harmonize sasa hivi kuna project tofauti tofauti ambazo ameshazianzisha ikiwemo Konde Boy Mgahawa ambao ameahidi wananchi kwamba kila siku ya Ijumaa atakuwa anapita mtaani kula na wenzake wasiojiweza, kwa sababu baada ya ile project kutangazwa, watu wakazania kwamba Harmonize sasa hivi anaacha kudili na game la mziki bali anaenda mtaani kuuza wali. Sasa Harmonize akaweza kuwatonya mashabiki kwamba sio hivyo, ila yeye ameamua kuanzisha hiyo project ili kugawana kidogo alichonacho kula na wenzake. Sio kesi, kesi ni kwamba Harmonize pia ikumbukwe tu sio kwamba ana project hiyo moja, lakini pia baada ya kutoka WCB kuna mambo mengi ambayo aliyafanya. Ikumbukwe kwamba kuna chokochoko za hapa na pale ambazo zinatuonesha kwamba Harmonize anaenda kununua station ya redio kule jijini Mwanza, lakini pia achana na hiyo, kuna chokochoko za hapa na pale kwamba zinasemekana kwamba Harmonize ni moja kati ya mmiliki wa Zamalad TV. Of course mambo ni mengi ambayo Harmonize anatarajia kuyafanya akiwa nje ya WCB ili kuwathibitishia watu kwamba yeye binafsi anaweza, sio kwamba lazima awe ndani ya WCB ndo mambo yake yaweze kwenda. Of course hivi karibuni tena kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweza kututhibitishia kwamba kuna collab tofauti tofauti ambazo atazileta hivi karibuni, na kumbuke kwamba hapo juzi juzi ilisemekana kwamba Harmonize tayari kashatoa milioni 70 kwamba ziweze kushughulikia kolabo yake yeye na msanii mkongwe kabisa wa mziki kutoka nchini Nigeria, namwongelea Davido. Na hapo mwanzo kama tunakumbuka sote, kipindi Diamond anaanza game la mziki, mtu ambaye alimpiga kampani ya hapa na pale mpaka leo hii kuja kujulikana kimataifa, wa kwanza kabisa alikuwa ni Davido kwenye nyimbo yake ya Number One. Davido ana miondoko fulani hivi za kinyamwezi ambazo sasa zikichanganyikana na miondoko za Harmonize, of course inakuwa ni kitu moto moto balaa. Sasa sio kesi, lakini kesi pia inakuja ni kwamba Harmonize hivi juzi juzi tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya kwamba kuna kolabo mpya kabisa ambayo inakuja akiwa yeye na Burna Boy. Of course mambo ni mengi, muda ni mchache. Harmonize anazidi kutisha kinoma noma kwamba wale ambao walizania kwamba atatoka WCB alafu atafulia mazima, basi anathibitishia ulimwengu kwamba hapana, haiko hivyo, na hayo mawazo potofu yaweze kutoka kabisa vichwani mwa watu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweza kututonya mambo tofauti tofauti. Mara kwanza aliposti picha fulani hivi ambayo inamuonesha Burna Boy akiwa anaimba miondoko fulani hivi za Kiswahili. Of course watu walibaki midomo wazi kwamba ni nini hiki ambacho kinakuja au ni nini hiki ambacho Harmonize anataka tena kutuletea, lakini mpaka sasa hivi Harmonize bado hajasema chochote. Lakini kupitia wewe ukurasa wake wa Instagram hivi juzi juzi tena ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo inamuonesha yeye yuko na Burna Boy, alafu akasema kwamba new collab coming soon. Of course hicho kitu kiliwastua sana mashabiki na wakasema da, kumbe huyu mtu licha kutoka WCB lakini mambo yake bado yamenyoka vizuri, kwa sababu wasanii kama hao kutoka Nigeria, namwongelea Burna Boy, ana miondoko fulani hivi, alafu ni msanii mkongwe kwenye game, anafanya vizuri. Ni msanii ambaye of course nyimbo zake zinapigwa dunia nzima na of course ana fan base kubwa ambayo inamsupport. Harmonize akitoa nyimbo pamoja na yule msanii, kitu hicho kitawika kinoma noma. Na nikumbuke kwamba Harmonize kwa sasa hivi hayuko tu kimya, lakini pia ameonyesha kwamba kuna kolabo mpya ambayo inakuja yeye na wasanii tofauti tofauti.
Kwa watu wakae tu tayari kuzipokea hizo kolabo, na yale mawazo potofu kwamba Harmonize atachuja baada ya kutoka lebo ya WCB, basi anawatonya mashabiki kwamba sio hivyo. Lakini pia Harmonize kitu ambacho amekuja kushangaza ulimwengu ni hivi jujuzi baada ya Diamond Platnumz kufanya birthday, kufanya sherehe yake ya kuzaliwa, yani naongelea birthday. Harmonize hakuweza kumuishi kitu chochote, alikaa kimya na kitu ambacho aliposti katika mtandao wake wa Instagram siku hiyo ilikuwa ni kuonesha kwamba Kunzila is a new song coming soon, kwamba ana nyimbo mpya ambayo anatarajia kuirelease. Sasa watu wakabaki wanashangaa kwamba ni nini ambacho Harmonize anamaanisha. Diamond Platnumz anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini Harmonize hajataka kuonesha support ya hapa na pale. Sasa kitu hicho of course kilizua mgogoro wa hapa na pale kwamba Harmonize hajaonesha shukrani yoyote ile kwa Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbuke kwamba siku hiyo hiyo mpenzi wake na Diamond Platnumz, namwongelea Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, aliweza pia kujifungua. Sasa watu pia wakataka kujua kwamba je, Harmonize licha ya kutomtakia happy birthday Diamond Platnumz, je, vipi kuhusiana na shemeji yake Sala? Ikumbuke kwamba hapo mwanzo kipindi Harmonize yuko katika lebo WCB, of course mahusiano yake na Sala kama shemeji yake alikuwa ni poa poa. Sasa watu wakataka kujua vipi Sala kajifungua, je Harmonize ataweza kusema kitu chochote kile angalau kumuishi Sala kama kumpa hongera kwamba of course ametuletea katoto na nini na nini, hongera za hapa na pale. Lakini Harmonize kutaka kabisa kuingilia hayo maswala, yeye akakaa kimya na kuweza kuposti kitu chochote kile katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wamezua gumzo na watu wanalalamika sana kwa nini Harmonize amesahau mapema sana shukrani, amesahau mapema sana fadhila alizokuwa anazipata kipindi yuko ndani ya lebo ya WCB, hasa hasa namwongelea bosi wake Diamond Platnumz. Kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Harmonize of course ametuahidi vitu vingi sana ambavyo atatuletea, lakini pia tuachane na hilo bifu ambalo linaendelea. Labda kuna kitu ambacho wanataka kutuonesha Watanzania, kwa sababu mimi na uhakika kabisa Harmonize hawezi kuacha fadhila zote ambazo alifanyiwa na Diamond Platnumz kipindi kile bado hajaanza kuimba mziki, na tangu alipoanza kuimba mziki of course Diamond Platnumz amemuonesha akiwa bega kwa bega, kumpeleka katika nchi tofauti tofauti na kuweza kufanya vizuri, na hadi sasa hivi anatambulika kama msanii mkubwa. Sasa sidhani kama kuna bifu tu lolote lile ambalo linaweza likaendelea mpaka Harmonize aweze kusahau fadhila zote alizofanyiwa na Diamond Platnumz. Muda mchache, mambo ni mengi, na kukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo chini ili tuwe sawa kwa matukio yanayokuja hivi karibuni. Ciao.